Horizon TV, the beacon for the nation.
Naam, siche kweli kuisema hata kwa mfalme, ingawa inauma, sema kweli atizame, ukweli una heshima, wajibu wa mwanamume urongo na lawama, ufukuzeni uhame. Si maneno yangu bali ni kauli ya mwenda zake Shaban Robert. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakaribisha kwa moyo mkunjufu ndani ya kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nimeweza kuandalia panel ya nguvu jinsi ambavyo wanasema wazungu, na nitakuwa naitambulisha mida ya baadaye. Tutakuwa tunazungumzia masuala mengi ya soka, mbona vurugu vipo katika viwanja vyetu. Tuliweza kushuhudia vijana ama mashabiki wa timu ya AFC Leopards wakiweza kuleta vurugu wakati ambapo walikuwa wanavana na Kogalo katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani, na uwanja huno huno wa Kasarani utakuwa unashuhudia mechi babu kubwa hapo kesho, African Qualifiers, Kenya wakiweza kukichabanga dhidi ya Ghana. Kwa kwamba changia kipindi hichi kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari ambazo zipo chini ya runinga yako. Nambari hizo ni 40497 40497, ukianza neno Sanchari ya Michezo, na nitakuwa nasoma kauli yako hewani. Na mwelekezi wangu Yasin Mwongela, kama unaweza nipa ratiba za michuano ya FKF Mombasa Premier League, tuweze kuona mambo yapi yatakuwa yanaendelea katika viwanja mbalimbali katika kaunti ya Mombasa. Tarajie nini siku hiyo ya Jumamosi? Ni Jumapili, bila shaka atakuwa anapata matokeo ya Jumamosi mida baadaye. Good Hope watakuwa na kichabanga dhidi ya Berlin. Haki Africa watakuwa wanacheza na Crossroad. Boca Junior watakuwa wana kichabanga dhidi ya Umba Sports. Wananyuki watakuwa katika uwanja wa MTTI kuweza kukipiga dhidi ya Mantubila. Bodo watakuwa wana kichabanga dhidi ya wakilishi wa mtaa wa Magongo, Magongo Rangers. Na siku ya Jumamosi tarajie nini? Na bila shaka tutakuwa tunapata ratiba hizo za siku ya Jumamosi, na ni kwamba mechi za NSL, kabla sijakupa matokeo hayo ya NSL, ni kwamba siku ya Jumamosi Ambassadors of Hope watakuwa na kichabanga dhidi ya Soweto Luxury, watakuwa wanawakaribisha Annex katika uwanja wao wa nyumbani. West Ham si ya England bali ya Mombasa watakuwa na kichabanga dhidi ya Bodo FC. Na bila shaka ni ratiba ya michuano ya Mombasa Premier League ambayo itakuwa inashuhudiwa. Na mtazamaji, ni kwamba ligi ya NSL iliweza kushuhudiwa katikati mwa juma hili ambapo kuna mitanange mbalimbali ambayo iliweza kuchabangwa. Masidu wa Jadi, Kenya Police na Administration Police waliweza kusajili sare ya kutofungana katika uwanja wa Kamtoyoyo. Ibtisam Jamal na kina cha taarifa hiyo.
Anza kule na goalkeeper yule ambaye ni Mark. Anafanya masiara tena na wanafungwa ndio goalkeeper. Nitaja pale nikamzungumzia kwamba yale masiara ambayo anayafanya
Ligi ya Super humu nchini iliweza kuendelea katikati mwa juma hili huku kushuhudiwa mipambano mbalimbali.
kwa sababu anapata ile nafasi vema kabisa kijana huyu ambaye ni Rogers.
Hapa Nairobi, vijana Administration Police waliweza kusajili sare ya kutofungana katika uwanja wa Camp Toyoyo walipokuwa wakichabanga dhidi ya maasidi wao Kenya Police.
Ni kijana mdogo ambaye anafaa ajifunze kwamba
Licha ya Administration Police kuwa na mchezo mzuri kwenye kipindi cha kwanza, walishindwa kuona lango la wapinzani wao kwenye ngarambe hiyo. Kwa sasa vijana hao wanashikilia nafasi ya 15 wakiwa na alama 26 baada ya kuchuana mara 30, nao Kenya Police wakishikilia nafasi ya 9 kwa alama 39 baada ya kutifuana mara 28.
kichwa chake kuangalia ni wapi anataka kuupiga ule mpira. Aliuchukua akakwama nao kwenye mguu.
Na katika ngaramba nyingine ambayo ilishuhudiwa kwenye uwanja huo wa Toyoyo, FC Talanta waliweza kusajili ushindi wa magoli 3-2 walipokuwa wakigarazana na wawakilishi wa Kibera, Kibera Black Stars.
Bao la pili wanapata vijana wa timu ya Talanta. Wanapata bao la pili vijana wa timu ya Talanta.
Michael Omuya alihakikishia FC Talanta ushindi baada ya kufunga goli murwa alipopata pasi safi kutoka kwa Rogers Omondi.
Kijana huyu ambaye
Ni Emmanuel Mogaka.
jezi nambari 16 ndio
Japo Filbert Ochieng alifungia Kibera Black Stars magoli mawili, hayakuweza kusaidia kupata ushindi kwenye mtanange hiyo.
Kile kitu kiko ambacho kwamba already tuko sha study game yao na tuko tukijua ni game ya speed kwanza. So kile tulianzia kufanya ni kwanza concentration isipotee, alafu tusipoteze mipira mingi, sababu tungepoteza mipira mingi tungewaingiza kwenye game. So tuliavoid kupoteza mipira, alafu sasa tukaongeza speed na pressure ndani. Maliza nafasi ya tano ama ya sita sana, kwa sababu sasa hizi ndo nime prepare, sababu nataka Mungu akipenda by next year mwezi wa 6 tuende ndani ya Premier League.
Kwa kusema kweli, kwanza nitashukuru hao vijana kwa kuweza kucheza. Wako na shida mingi sana na wanajaribu kujituma, so mimi nawapa tu kongole, watazidi kufanya kazi. Nadhani kuna wachezaji wale wamekuwa wakicheza na nadhani kuna wale sasa wamechoka, so tutapatia wengine nafasi ili pia waweze kusukuma pale imebaki.
sana na kuhakikisha kwamba mambo yamekuwa mazuri. Si mwingine
Na tukitupia macho matokeo mengine ni kuwa Western Stima walipata magoli mawili huku KCB wakipata goli moja katika mechi iliyofanyika katika stadium ya Moi katika kaunti ya Kisumu. Nakuru All Stars hawakupata goli huku Nairobi City Stars wakipata goli moja katika mechi iliyofanyika katika uwanja wa Furaha. Bidco United walipata magoli mawili huku Green Commandos wakipata goli moja katika uwanja wa Thika. Nairobi Stima walipata magoli mawili huku St Joseph wakipata goli moja. JF 105 hawakupata goli huku Coast Stima wakipata goli moja katika mechi iliyofanyika katika uwanja wa Sudi. Kisumu All Stars walipata magoli mawili huku Ushuru ukipata magoli matatu katika mechi iliyofanyika katika uwanja wa Moi Stadium. Modern Coast Rangers walipata goli moja huku Migori Youth hawakuweza kufunga bao lolote katika mechi iliyofanyika katika uwanja wa Mbaraki, kaunti ya Mombasa.
anamwambia aweze kusonga namna gani, anambia sawa, toka sasa. Black Stars Okech cheza.
Na bila shaka ni mechi ambazo zilikuwa zinashuhudiwa katikati mwa juma hili, na kwa kauli hii sina budi bali kutambulisha jopo langu babu kubwa, nikianza naye the legend. Mwaka 1998 alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kubeba kikombe KPL, nadhani ilikuwa the 13th title ya FC Leopard. Since then FC Leopard hajaweza kubeba kikombe.
Nafikiri.
Simon Sepe Mulama, karibu sana ndani ya studio.
Nashukuru jo ndugu yangu.
Naam.
Nashukuru sana bana kwa mwaliko.
Karibu sana.
Asante.
Alafu na kijana wangu, kijana Utii, karibu sana katika studio zetu za Horizon TV.
Nashukuru, asante.
Tumekuwa tukiangazia michuano ya NSL ambayo inaendelea, na Vijana wa GFE 105 wakilishi wa Eldoret waliweza kuchabangwa na Coast Stima goli 1 bila jibu. Michuano hii ya NSL labda izungumza vipi katika taifa letu la Kenya?
Nafikiria NSL ni ligi ambayo moja ni ngumu sana kwa sababu unapata kwa hizo teams zote, teams mbili ama tatu zile ziko juu zitapanda ziweze kwenda Premier League, ambapo kwa hivyo kila mechi ni kama fainali na timu zote zinajitahidi ambazo ziweze kupata chance kwenda kwa top league. Yeah.
Na ninaye kijana Evanda. Vipi kaka?
Ah, nashukuru sana.
Habari za masiku?
Ah, si mbaya.
The last time tulikuwa hapo niambia kwamba timu yako ya Manchester United itakuwa inapata ushindi, na tangu uende tuna kwamba waliweza kusajili ushindi wa magoli 2 bila jibu. Unajua ukisema Man U anashinda, kuna jamaa anajulikana kama Simon Sepe Mlama, shabiki sugu wa timu ya Manchester United.
Wacha ni msalimu kabisa pamoja.
Kabisa. Bingwa.
Unajua wahenga wakasema ya Mungu ni mengi ilhali ya kuku ni mayai.
No. Na bila shaka mtazamaji, ni kauli yake Evanda anasema kwamba ya kuku ni mayai japo ya nini?
Ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu ni mengi bila shaka. Naam, na Sepe tutakuwa tunazungumza masuala mengi hasa soka ya humu nchini. Tunajua kwamba hapo kesho siku ya Jumamosi Kenya watakuwa wanacheza dhidi ya Ghana African Qualifiers. Timu itakuwa inafanyaje? The last time tuliwakilisha ama Kenya iliwakilisha iliwakilishwa katika michuano ya kombe la bara Afrika. It was back then in 2004 ukiwa mmoja wa wachezaji.
Zamani lakini sikuwepo. Nilikuwa nishatoka. Tito ndugu yangu ndo alikuwepo.
Tito.
Lakini si ilikuwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wameweka misingi ya kikosi chenyewe ambacho nakumbuka karibu siku mbili au tatu zimepita, Tito aliweka picha ya kikosi cha Stars, nafikiri kwamba ni 2002. Na pale chini akasema kwamba kikosi cha tu karibu 25 30, lakini baada ya miaka miwili, mwaka 2004 kuna wachezaji 16 kutoka kwa hiki kikosi ambao waliweza kuwakilisha nchi katika hayo mashindano ya AFCON, kwamba kulikuwa na wachezaji karibu wawili au watatu walibaki nje kwa sababu ya jeraha, lakini wengi, a big number, a big percentage ya hicho kikosi kilikuwa ndicho kiliweza kutuwakilisha katika ile mashindano 2004 kule Tunisia. Kwa hivyo yes.
Na labda nadhani kwamba ipo siku Kenya itaweza kuwakilishwa katika mashindano ya African Cup of Nations. Back then in 2004 hadi saa hii more than 12 years down the line.
Kweli manake mara mwisho pia ilikuwa ni 92, kisha 2004, miaka 12. Kwa hivyo kwa sasa tumepita miaka miwili, manake ni 14 years until now tujaweza kuwakilishwa katika yale mashindano. Unauliza kama ipo siku, nafikiri kwamba ipo siku, manake talent zipo. Naangalia juhudi za kujaribu capacity building, ku train coaches zipo. Kila wakati unasikia coaching courses zinaendelea, na ndilo jambo la muhimu kuhakikisha kwamba kuna coaching nzuri inafanyika kutoka chini so that product ile inakuja pale juu ni nzuri. Kwa hivyo nafikiri kwamba pana matumaini siku za usoni. La muhimu ni kuweka tu mipangilio na kuweka imani pia.
Chalo, Kenya uona tutakuwa tunafanyaje hapo kesho tutakapokuwa tunacheza na Ghana? Mechi babu kubwa Kasarani.
Mechi hiyo ni ngumu sana ukiangalia experience ya wachezaji wale tuko nao na compared na wale experience ya players wale Ghana wako nao, but tuko na pia home advantage and nategemea pengine maplayers wetu kesho wanaweza tupatia matokeo mazuri, yeah, kwa hiyo mechi. Yeah.
Kalaba anachezea Zesco United, ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa ama wanatarajiwa kuwakilisha Kenya hapo kesho. Unajua kwamba wewe ni mwanahabari wa michezo, unaona kwamba mchuano huu wa siku ya Jumamosi hapo kesho utakuwaje? Tujaribu kuangalia kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuitwa katika kikosi cha Harambee Stars lakini they never showed up.
Okay, hiyo mechi ya kesho ni mechi kubwa sana na iko na a lot of pressure. Venye ndugu yangu amesema, hii Kenya tuko na talent na the best thing ya kufanya ni kwenda kule grassroots, tuchukue wale wa youngsters tuweke kwenye academy zetu ili tuwanurture vizuri, wa grow wakijua umuhimu wa ball, wajue kucheza ball instead of kurecycle hawa players wenye wanakuanga all time kila saa kila saa. Hiyo ndio kenye naweza sema. Na pia kesho pia ukumbuke pia Kalaba lazima afanye maneno, but akona ka injury kidogo, but I think he's going to do better. Yeah.
Maanake Kalaba, Akumu, Were, Musa, wote wanacheza kwa ligi ya Zambia na wapo kwenye kikosi.
Yaku. Yeah. Na wanajuana vizuri. So kesho itakuwa collaboration nyingine moto sana.
Anampiga upande sana Kalaba huyu kijana.
Anafurahia, anamtambua. Anafurahia, anamtambua maanake pia mimi nina historia na Kalaba, na akiwa ndo anamaliza high school nilikuwa coach wake kwa muda. Tukipiga national ID ambayo tumekuwa tukizungumzia awali. Lakini na wasiwasi kwamba tumekaa hapa tunasema kwamba tuna wachezaji wa kutegemewa, Kalaba, tuna Musa, tuna Jesse Were, tuna Akumu ambao wanacheza ligi ya Zambia.
Kuna Akumu,
Sawa? Na tunaingia kwa stage kubwa kwenda kucompete kwa African Cup of Nations against team ambayo ina wachezaji wote ambao wanacheza Europe. So kama wachezaji wetu wa kutegemea wanacheza Zambia na tunajivunia, unajua lazima tuingie wasiwasi. Maanake tunacheza na timu ambayo wachezaji wanacheza ligi za Europe na si second division ama third division. Ni ligi ya kwanza na ni first 11.
Premier.
Watu unajua kucheza ma Champions League na nini. Games inaonekana world mzima, stage kubwa sana. Unajua pressure, acha hii pressure ya qualifiers hapa na Cup of Nations, ile ni pressure ya kweli, unajua. Tukiangalia mara ya mwisho Kasarani ilijaa 60,000 sita ilikuwa zamani sana. Nafikiri 96.
Long time.
Ya, kitu kama 96 97, Nigeria wakija. Unaona, lakini hapa tunazungumzia wachezaji ambao kwa Champions League kiwanja siku zote 80,000, 70,000, unaona. Kwa hivyo na wasiwasi tu kwamba our best ukiweka against wale tunacheza nao kidogo, hapo ndo wasiwasi wangu upo, lakini kama mzalendo nitakuwa nyuma ya vijana wetu.
Washazoea ile pressure mashabiki nini?
Nitakuwa nyuma ya Stars.
Kama mzalendo, kama mzalendo, Chalo, kama mzalendo kwenye timu ya Harambee Stars ama nyuma timu ya Ghana, utasupport Kenya.
Lazima mimi nitasupport Kenya mimi.
Na mtazamaji, kwa kauli hiyo tutakuwa tunavuta pumzi kidogo, tukirudi tutakuwa tunazungumza masuala mengi ya soka. Je, wajua kwamba mashabiki wetu washaanza vurugu viwanjani? Zuia hapo hapo.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Yaani kesi baadaye, piga ilale. Si kauli yangu. Nakumbuka 2 weeks ago kulikuwa na mechi babu kubwa katika uwanja wa Kasarani, FC Leopard Gor Mahia dabi. Nadhani ilikuwa dabi ya 84 kama sijakosea. Na baada ya timu ya Kogalo kuweza kupata magoli mawili, mashabiki wa FC Leopard wakaanza vurugu. Shida ni nini?
Shida hiyo mechi ama shida kubwa?
Shida kwa mashabiki.
Shida, lakini nafikiri shida ya vuruga uwanjani.
Vurugu.
Ushaona, nafikiri kwamba mashabiki wetu, sisi kama nchi ama kama jamii, kuna mambo mengi sana tunapitia na changamoto nyingi za kimaisha, sio kispoti peke yake. Unapata kwamba watu huja na changamoto tofauti uwanjani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, matarajio ambayo si sawa. Manake ikiwa wewe ni shabiki kweli na umekuwa mfuasi wa michezo, haswa soka, unajua kwamba matokeo ni matatu: utashinda, utapoteza, utapiga sare, sio?
Matokeo sare. Lakini kama mwelekezo wangu Yasin anaweza tupa labda kanda za video zilizopigwa kule Kasarani. Uwanja ulikuwa umetamatika. Jamaa pia akaanza kung'oa kiwanja.
Naam. Asi nakwambia ni changamoto, una frustration zako umetoka nazo nyumbani, timu yako matokeo hajakwenda ulivyotarajia. Ushaona wewe mwenyewe kama shabiki unajiita shabiki wa soka, lakini hujui kwamba wakati mwingine lazima ukumbatie yale matokeo ambayo unayapata. Ikiwa utapoteza, shukuru, mechi imekwisha, imekuwa na usalama, wachezaji hawajaumia, ushaona, kwenda nyumbani na mkarekebishe. Lakini ikiwa utakuwa unakuja pale ukijua kwamba moja kwa moja sisi ndio tutakuwa tunashinda, unaona ni mambo kama haya ambayo tutakuwa tukiyaona kwamba mechi imekuwa safi, wachezaji wameweza kujionesha na kujieleza viwanjani, badala wewe kutoka pale ukiwa umeappreciate ile effort tumeona, ile creativity tumeona, tactics za coach wote wawili ambao unatoka pale umejifunza jambo. Wewe kutoka pale ni gazaba, ni gazabu ambayo unatoka nayo pale ni kuvuruga watu, kurusha mambo tofauti uwanjani ambayo sio fiti. Si fiti. Ni lazima sisi kama country we have to grow up. Unaona, lazima tumachua kama fans na kama country. Kila wakati unapokwenda viwanjani unajua kwamba ni wazi kwamba matokeo ni tatu: sare, kupoteza au kushinda. Ushaona?
Chalo.
Ya, mimi namuunga mwenzangu Sepe mkono kwa sababu najua kwamba ukienda uwanjani unategemea, unatarajia matokeo matatu, pengine kushinda, kushindwa ama kupiga draw. Na kama fan ni jukumu lako kusupport team financially na pia kuweza kusupport wakiwa wanacheza.
Cheza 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 cheza.
Ukiangalia kitendo kama hii inapatia timu hasara kwa sababu unapata timu inapigwa faini, wanalipa pesa mingi.
So nadhani ni hasara kwa timu haswa. Yeah.
Naweza muunga mkono Sepe, amesema we have to grow maturely in terms of fan base na football pia. Sasa angalia, hii haikuonyesha picha mzuri ya saa katika ufuasi wa mpira. Tena unaona hata kama ukisema ti ni referee aliref vibaya hiyo mchezo, saa ilifanyika ikakuwa vibaya, wakapatiwa hiyo matuta hiyo, Isuza akapiga over the bar.
Tena Ivan Isuza.
So unaweza sema it was a fair play, but pia mafans pia tunafaa tuangalie, hakuna haja tupeleke pale anga. Unapatia coaches, referee, pia walinzi a very hard time kwa uwanja. So lazima pia we have to mature in terms of football. Pia tunaangalia ile football ya majuu na hapa tuangalie pali tunaweza fika, unajua, yeah.
Pia mambo kama haya yana consequences zake. Ushaona kwamba ndio kuna hasara kama vile nasema kuna fines zitakuwa zinalipwa, lakini jambo lingine, mimi ni mfadhili, nimekaa nyumbani natizama mechi dabi, imepigiwa upato, mpigiwa kelele, mpigiwa debe kwamba the biggest match, mafano huja uwanjani, hii ndio game ya kusupport, wekeni fedha, maanake hakuna pesa kwa michezo. Then nimekaa ninapotizama TV, mambo kama haya ndio nashuhudia. Mimi pengine niko uwanjani, mimi mwenyewe nilipo nimegongwa na jiwe, nimegongwa na chupa, yet mimi ndo nimebeba kifurushi, nimebeba kifurushi hapa, najua saini yangu peke yake itaweka milioni kama 100 kwa ligi yenyewe.
Nusura nigongwe.
Saini yangu peke yake itapatia Gor Mahia ama AFC Leopards ama Ulinzi tikiti au nauli za kwenda kucheza nje. Ushaona? So zinatunyima mambo mengi. Kuna mambo utafanya kwa sababu una hasira, lakini the bigger picture ni kwamba unatunyima hata sponsorships. Unajua ile faith ya ama goodwill ya sponsors na watu wengine ambao wako kando inapotea kabisa, kwa sababu wanasema hapa hakuna adabu, hakuna heshima, ni mali nikiweka senti yangu haitorudi, hakuna appreciation. Kwa hivyo ile impact na consequences ni kubwa sana zaidi kuliko ile hasira umekuja nayo pale uwanjani.
Yeah. Na pia itamzuia ule fan ambaye anataka tu kuja kusupport team kuja kuona mpira, kwa sababu atakuwa na uoga na kutatokea na vurugu. So atakaa nyumbani badala kuja stadium kupatia team support na pia kuchangia.
Wakikaa home inamaanisha kwamba kiingilio pale hampati, na hiyo ndio njia ya kugenerate income kwa clubs.
Ampati.
So watu waje uwanjani bana.
Maanake siku hizi jamaa wajai uwanjani wanasema mimi nitaenda game na nitapigwa mawe.
Yes, na njia moja ya kuingiza senti kwa club ni gate collection.
Kutakuwa na vurugu.
Ushaona? Bila gate collection club nyingine kama kule nje ni kubwa sana kwa revenue ya club. So kama tuweze kutengeza habits kama hizo hapa nyumbani, unajua tengeza chapana gate collection, uza jazi, weka imani kwa watu waweze kuja, hata wakiweka kitu kama chama membership wakaekelea. Kama watu wana hiyo imani kwa sababu ya vuruga, mzee, tutashinda pale pale.
Na udhuko
By the way, venye kocha amesema hiyo vurugu ina affect sana tuseme Kenyan games, kwa sababu ukiangalia mtu maybe ako nyumbani anasema hii weekend nataka niende nitazame ile mechi, but akikaa anafikiria vita, ataona maybe ana hiyo insurance ya kwenda hosi, ama maybe alikuwa anataka kwenda na familia yake kutazama ile mechi. Sasa inabidi tu anakaa nyumbani. At the end of the day stadia ijai, hawapati zile revenue za kujisaidia hivi hapa na pale, pia maplayers, so ina affect kila mahali, mbele na nyuma.
Solution ni nini? Tufanye nini tuepuke haya mambo yote ambayo tunayashuhudia? Maanake at the end of the day tunajua kwamba ni mambo matatu jinsi ambavyo kocha amesema na ameweza kubaliana naye: win, draw, lose. Tufanye nini ndo mashabiki waweze ku appreciate the end results za mechi?
Nafikiri kwamba awareness, uhamasisho ni jambo la muhimu sana, unajua. Kwa hivyo hizi clubs unapata nyingi, kuna backup ya community nyuma yake. Unaona AFC, Gor Mahia, Shabana, unajua kuna wafuasi wengi, kuna ushabiki mkubwa, unaona. Kwa hivyo kuna ule uongozi wa club ambao tunasema kwamba lazima tu create awareness, tutengeneze time, tuweke seminars na mambo kama hayo ya kuweza kuelimisha mashabiki wetu kwamba kuna wakati tumeweka goals zetu na tunasema kwamba pengine hii season tunataka kupata best top 3 performance. Unajua number 1, 2 au 3 itakuwa sawa because we are building. In the next 2 years tutakuwa tunataka kuwa champions. Unaona, if we do not hit those targets, jamaa isiwe ni vita. Manake hasara ya vita ni hii na hii na hii. Unaona wewe, when sisi club tunalazimika kulipa fine na unapata kwamba chapa ya sponsorship kwanza siku hizi ni kidogo. When we are forced kulipa fines inamaanisha kwamba ile mshahara mchezaji angepata tumekata kidogo. Umeona? Kwa hivyo mshahara ya mchezaji ita delay. Mshahara ya mchezaji ikidelay, motivation inaenda chini. Motivation inapokwenda chini, performance kwa kiwanja itakuwa nzuri. Wewe utazidi kughadhabika tu kama shabiki. Utazidi kuweka vuruga na sisi tutazidi kupoteza, kila mtu ataumia.
Kwa hivyo kama mashabiki, let us do our job ya kwenda kiwanjani to support kama mashabiki, kushangilia, kuimba, kupatiana motisha, kuwainua vijana na pia vile vile kulipa gate. Wacha wengine nao wasimamizi waweke structures vizuri, wacha wachezaji nao wafanye part yao na makoch kujipanga na tactic yao, wapatiane performance, kila mtu acheze part yake. Lakini kwa hiyo triangle yote ama kwa hiyo mpangilio yote, hakuna mahali tumesema kuna space ya vita ama space ya vuruga. Cheza part yako, kila mtu na yake. Vuruga ni zamani. Tushapita huko bana. Kenya na miaka mingapi? Zaidi ya 50.
Zaidi ya 50.
Obura, siwezi muunga mkono coaches kwa sababu venye amesema history ya awareness, history ya hooliganism, awareness ilikuwa ishatengenezwa kuanzia kitambo. So hata venye unasema jamii ishajua. Na kenye mi naweza sema ni hizi timu kubwa mbili, Ingwe na Gor. Anytime they play kuna kwanga tu na shida ya hooliganism. Sijui kama hizi timu zingine wanakwanga wana face hizi challenges za hooliganism.
Hauna mafans.
Sijaiona. So inakwanga ni hizi the major two big teams.
Zipo. Zipo.
But si ile ati inafika kwa ile standard yenye tuliona juzi.
Tembea. Tembea. Tembea sana, tembea sana.
But I think awareness
Tembea sana manake nakupatia example. Utalii ilikuja Kisii kucheza na Shabana. Na nakumbuka ilikuwa ni 97 kama sikosea. Palitokea vuruga nyingine hata huwezi tamani kuangalia tena. FC ile kucheza Sony 98, palikuwa na vuruga nyingine huwezi taka kuzungumzia. Ushaona? Kwa hivyo vuruga ipo. Unaona, na sisi kama watu tumekuwa kwa ball tunajua, tunasema kwamba practice makes perfect. Kwa hivyo wewe nikizungumza na wewe leo, alafu mimi niseme kwamba huyu amesha learn, nishamaliza, acha niende kwa mwingine, nitakuwa nakosea. Ni kitu ya kila siku. Maanake hata ndio sababu watoto waenda shule kila siku. Students unapata kijana asubuhi Monday to Monday to Monday 365 days kwa mwaka.
awareness yafaa kufanywa kila siku.
Tunarudia, hakuna kuchoka nayo.
Every day awareness yafaa
Ushaona?
Coaches
kufanywa.
But tukisema tumeifanya kutoka zamani, wewe kumbuka mashabiki wanazaliwa kila siku.
kumbuka,
Wewe ile mwaka ulifanya awareness 97, leo tuko 2000, kuna wengine walikuwa 13 years, sasa hivi wamefika 30, walikuwa hata hawajui hiyo mambo.
Kuna mashabiki wengine wapya. Maybe wana read from back.
So it's something that you need to keep doing kila time, kila you do not give up. Ati sababu tuliifanyaga, hapana, ni kila time, kila time.
I think we need to do more awareness.
I
Tabia ni ngozi wanasema.
That's the fact.
think coaches
Yeah,
Jalot.
Tabia ni ngozi.
we need to do more awareness, but tukiangalia katika every scenario club inaumia. So pia nafikiria inafaa to stretch individual ule ambaye ana commit hiyo mambo pia held accountable. Kuna wale picha zao ziko, kuna wale video zao ziko, waweze kufuatwa kama individual pia. Nadhani pia itafanya wengine pia waweze kuogopa.
I think kenye coaches anajaribu kusema ni kuna kwanga na hizi branches huku mtaani. So tuanzie from the branches, hiyo awareness iende kipande kipanda, ndo mafans wakitoka kwa hizo branches wanaambiwa tukienda study tusifanye hii na hii, ni mbaya, itatu affect in one way or another. Hiyo ndo I think
But at the end of the day lazima tufanye awareness each and every
lazima
Lazima
day, si ndio?
lazima lazima,
uhamasisho ufanyike, alafu mind yetu pia tu shift. Unajua lazima tuwe a sporting country. Unaona, kama sporting country tunajua lazima tu embrace matokeo za sports. Unaona, na kwa hivyo ungwana na ustaarabu lazima ukue. Sport ni entertainment bana.
Very true.
si vita.
Unajua mimi nataka kwenda pale nika event ambayo napitia, unajua nitasikia muziki saa half time ndo na watu hiyo wana perform hapo, acrobats nini, masakas nini, unajua nika event ambayo nataka kwenda pale na have fun na enjoy, na kuja pale saa 5 mchana watu wanakula ka hamburger hapo kidogo, ka hot dog hapa kidogo, ushaona, wanamaliza game tunatulia, watu wanatoka pole pole, gari zinatoka kwa parking taratibu, tunatembea, wale wa kutembea tunapanda nduthi, wale wa kupanda nduthi, ushaona.
Fun.
Kwa hivyo inafaa we need to na mind yetu pia ishift kidogo kwamba haishii hapa. Kwa hiyo 90 minutes hapana, ni zaidi ya hiyo. So tu embrace ni bana ungwana na ustaarabu kwa sports bana. Bana.
Naam, shukran sana. Ni jopo langu ambalo lazidi kutupa mambo ambayo yafaa kufanyika katika viwanja vyetu. Na tukiachana na masala ya ligi kuu humu nchini KPL, ambapo tulikuwa tukizungumzia masala ya mashabiki wa timu ya FC Leopards na Kogalo, ni kwamba mwanahabari wetu Saida Abud aliweza kuhudhuria wanasema kwa lugha ya Kimombo training ama mazoezi ya timu ya Harambee Stars, mechi ambayo itakuwa inashuhudiwa hapo kesho katika uwanja wa Kasarani, na alikuwa na mengi ya kutusimulia, na hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Kocha mkuu wa taifa ya Harambee Stars Sebastian Migne ameweza kutaja kikosi cha wachezaji 24 ambao watakuwa wanakabiliana na timu ya taifa ya Ghana Black Stars katika mapambano ya kufuzu kwa kombe la bara Afrika.
Michael Olunga anayesakata mpira wa kulipwa katika taifa la Japan, Ovela Ochieng, Eric Yohana pamoja na Johanna Omolo ni miongoni mwa wachezaji 24 ambao tayari wapo kambini kuweza kuwakilisha Kenya kwenye mashindano hayo. Vijana wa Bandari Faruk Shikalo pamoja na Abdalla Hassan pia walijumuishwa kwenye kikosi. Mine ana imani kwamba vijana wake watakuwa wanafanya vizuri kwenye mashindano hayo, huku wakijiandaa kwa mechi ya kirafiki tarehe 11 dhidi ya Malawi katika uwanja wa Kasarani.
What is interesting is to have this morning 24 players and to have your full team, because I don't want to speak about the player who are absent. It's interesting for the first training session where I can work with my full squad, and I have to adapt something to try. I know it's a huge opponent against us, but I think they deserve to be in World Cup. Ghana is one of the best 5 teams in Africa.
Michael Olunga pamoja na defender wa timu ya Zesco David Kalaba Owino wameweza kujiandaa vya kutosha kwa mapambano hayo.
First of all, I'd just like to thank the federation for giving us this opportunity once again, to come and represent the country. It's an honor to receive this call up. And we are just looking forward for Saturday. Everyone is geared up. Psychologically, I believe the players are... We are aware that Ghana is a good team, but of course we are going to play at home in front of our home fans. We have people to back us up, and we are really going to give it a push, and we are hopeful for a good result come on Saturday.
I think team imeprepare poa, mazoezi inaendelea poa, kila mtu amefika saizi, kila mtu ako focus kwa game. Hopefully tuta give our best, try everything we can do kuwin game. For sure game itakuwa tough. Ghana ni team experience, iko na experience players, mature. Sisi nadhani kitu inaweza kusaidia tu ni mentality na attitude. Unajua football, attitude pia uplay part kubwa sana kwa football. Nadhani kama kila mtu atakuwa na a right attitude na mentality strong, game tunaweza shinda virahisi sana.
Naam, shukran sana Saida Abud kwa taarifa hiyo murwa. Na tumeweza kumwona kocha wa timu ya taifa Sebastian Mine akiweza kutoa kauli yake, na anaimani kwamba kikosi chake kitakuwa kinafanya vizuri. Na kwa kwamba changia kipindi hichi kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 40497 40497 ama katika mitandao yetu ya kijamii Facebook Horizon TV Kenya, na katika ule mtandao wa Twitter wenyewe wanasema Twitter ni @horizontv_Kenya. Na katika ukurasa wangu wa kitabu naona kuna jumbe nyingi sana. Aisha Ali yupo ndani, Abu Twalib, Caroline Wanza, Faisal Kasim Mganga, Douglas Matebwa, Kiare Mbugua, Jennifer Ukumu, Mito Judith, Gede Ambani, Joshua Mulupi, Kasiano Eric Ondari, Lydia Didie Awor, Katiambo David, wote wapo ndani ya kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo. Na kuna ujumbe kutoka kwa Jackie Diame kutoka maeneo ya Msimbazi, Tanzania. Kila siku akosi kipindi, anasema kwamba kikosi studioni kipo bomba, na msalamie sana Simon Sepe Mlama pamoja na kikosi ambacho kimewakilisha. Salamu kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Nashukuru.
Wanakuwa live kutoka Bongo, maeneo ya Msimbazi.
Tunafanya mambo na kina Edibili Lunyamila.
Kazi njema ambayo waifanya. Na vile vile kuna ujumbe kutoka kwa Ozokolo kutoka maeneo ya Fedha. Anasema kwamba kipindi kimenoga sana, msalimie Sepe, Chalo na Evanda ndani ya studio. Ndio salamu hizo.
Nashukuru.
Na tumekuwa tukiangazia taarifa yake Saida Abud, timu ya taifa Harambee Stars. Awali waliweza kuita wachezaji 38, lakini only 24 players showed up. Na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameitwa ni Victor Mugubi Wanyama ambaye anakisiwa kwamba ana jeraha na hakukubalia mwito, manake hakukuja.
Jambo zuri kwamba ni kwamba sio wote walikataa kuja. Kwa hivyo naam, ni afueni kwa mkufunzi.
Ogada alikuja.
Tumemsikia akisema kwamba angalau amepata watu 24. Mchezaji kama Victor bila shaka hakuna ambaye ni mfuasi wa sport wa soka kwa karibu au michezo ambaye angetaka kumuona Victor kwenye kikosi simply because ndio anarudi kutoka kwa injury. Alikuwa kwa bench ndio na timu ya Tottenham, lakini haimaanishi kwamba kwa bench ako kwa position ya kuweza kucheza, unaona. Kwa hivyo hapa kwetu pia hangekuwa na manufaa ama faida zaidi. Nafikiri kwamba hiyo nafasi yake ni fiti ikitumiwa na mtu mwingine ambaye yuko 100%. Tuliona hata kwa World Cup kocha wa Croatia alikuwa anasema kwamba kabla ya finali alikuwa anaulizwa kwamba kuna wachezaji wako tunasikia kwamba pana injury au nini na nini, utakuwa unawatumia ama? Akasema mimi kama mtu hayuko hata akiwa 99% simpati nafasi. Kwa hivyo yes, Victor ana recover vizuri, ni captain wetu, amekuwepo kwa muda mrefu, we cannot question uzalendo wake, lakini nafikiri kwamba for the sake ya country ni it's only best kama if you are 100% pata nafasi ya kuwakilisha nchi. Ni kazi safi na nafikiri kwamba ni uamuzi mzuri kutoka kwake na pia vile vile kutoka kwa coach na bench kuweza ku respect your decision. Unaona, sio isiweke uhasama kati ya pande zote mbili.
Lakini Sebastian aliweza kusema kwamba ndiyo Victor Mugubi ana jeraha, lakini angekuja, maanake kuna madaktari wa Kenya nao wangeweza kufanya nini, kumkagua kuna kama labda anaweza cheza. Kauli yake.
Lakini unapata pia employers wake Spurs walikuwa na reason ya kusema kwamba hawezi kuja na akacheza. Na pia nadhani hii ni nafasi nzuri sana kwa ambaye mwenye atapata nafasi ya kucheza hiyo nafasi yake pia kuweza kuonesha ile talanta ambayo ako nayo, kwa sababu pia ni stage kubwa na hauwezi jua nini zafanyika, pengine anaweza perform vizuri hiyo siku ya kesho mwenye atapata hiyo nafasi.
Evanda, Mugubi hayupo, wadhani kwamba kuna effect yote ambayo itakuwa inashuhudiwa katika kikosi chetu cha Harambee Stars?
Kenye naweza sema kenye imemrudisha chini ni hiyo injury. Na unajua player wa kutegemewa kama huyo, injury ikishagonga hivyo, kuna watu wenye wanakuwa affected kama maplayers wenye wanachezanga nao both international na kwa club team. So unaona kaa sasa hivi yenye hatakuwa, I think itakuwa pigo kubwa, lakini kama Wakenya tutajaribu juu chini vile tuwezavyo, tutaweka hapo Kalaba anaweza mreplace, alafu na after 90 minutes bao itaingia inshallah.
Inshallah atakuwa anafunga kijana wako Kalaba.
Ah, oh, sitaki jua kaka.
Nani Kalaba?
Kalaba.
Naam, kwa kauli hiyo tuachukua hapo mapumziko mafupi na tutakuwa tunarudi kuweza kuangazia mechi hino kiundani sana, maana tunajua kwamba Kenya wapo katika kundi F dhidi ya Ghana, Sierra Leone ambao waliweza kuwachabanga katika mechi ya kwanza mabao 2-1 na Ethiopia ambao waliweza kupigwa sana na timu ya Ghana. Baada ya mapumziko mafupi tutakuwa tunapatana.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Kila siku ambiwa kwamba chenye mwanzo hakikosi mwisho, na ndo hivi hivi tupo katika hatua ya mwisho ya kumaliza kipindi cha leo, kipindi babu kubwa Sanchari ya Michezo, na kwa kwamba utachangia kipindi hichi kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 40497 40497 ama katika mitandao yetu maridadi ya kijamii Facebook Horizon TV Kenya, na katika ule mtandao wa Twitter wakina Sepe wanasema Twitter ni @HorizonTV_Kenya. Na kabla sijarudi kwenyu, acha tupate kauli ya mashabiki wa soka humu nchini. Je, wana nini kuhusiana na ngarambe ya kesho ambayo itakuwa inashuhudiwa katika uwanja wa Kasarani?
Kesho mi naona Harambee Stars wakilimwa vibaya sana na Ghana. Kwanza player wao, main player wao Wanyama hayuko katika squad, na hiyo ni tatizo tayari katika timu ya Harambee Stars. Niko na matumai kuwa Ghana wanaweza kupiga Kenya kama mabao 2 ama 3, lakini pia natumai Kenya pia watajihami vilivyo na kukabiliana nao vyema.
Pengine draw ndio wataweza. Hiyo squad yenyewe hata ukiangalia boss, siko baya, hii haiko. Je, kuna players wenye wanacheza huku wenye wangechukua na wamekataa, wamechukua wengine wazee. Hawezi saidia sahihi.
Naona that Harambee Stars, even though last time, the last match walicheza, walikuja Na walicheza na Ghana, walikuja in fact walidraw, but vile watakuwa home at least watakuja wajikakamue na wa win.
Bana, kuna watu muhimu kwa hii Kenya kuliko Wanyama. Kuna watu wengi. Kahata yuko bado ni midfielder. Wakina nani, wakina Wendo wako. Watu wako wengi, sio kwa nani peke yake.
Na tukiangalia pia upande huu mwingine wa kwetu Harambee Stars, mbali ishaienda ni michuano ya Kiafrika, haijaiweza kuingia katika kombe la dunia, lakini pia hatuwezi kuipuuza. Hii ni shindano, hatuwezi jua nani mshindi na nani anaibuka kwa ameshindwa. Lakini kwa maoni yangu, Harambee Stars kwa miaka iliyo tangu waendelee, wanaimarika pole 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 pole, na wakiimarika sio maajabu pia Ghana hawakushiriki kwa kombe la dunia mwaka huu, lakini pia Harambee Stars hawakushiriki. So wote kwa saa hii wana ustadi kamili, mimi nikilingana na mimi. Si maajabu uone pia timu yetu ya hapa Kenya ikiwa hiyo game. Asante sana.
Hiyo mechi kwa maoni yangu tunangojea kwa maana Harambee Stars ni timu yetu wa hapa Kenya, na hii Kenya ni ile nchi ambaye watu wengi wanaipendea na michezo pia inatoka mahali hapa, ambapo kwa hivi sasa tuko na hakika tutawalaza. Ni kwa sababu jinsi hata unavyojua Kogalo siku hizi pia iko maarufu. Najua tutapambana nao.
Mimi kulingana na mechi ya Ghana na Kenya, ukiangalia Ghana, Ghana iko juu. Ghana inakuanga juu sana. Huwezi linganisha na Kenya Harambee. Ukiangalia Harambee, hata Ngoro angalau Gor Mahia ndio iko hata at least game unaweza angalia, lakini Harambee ni kaa iliharibika, huwezi linganisha na ile Harambee ya kitambo. Sio kama siku hizi.
Naam, Sepe, Chalo, Evanda, Kenya, Ghana wameweza kukutana mara 11. Kenya wameweza kushinda mara moja. Wacheka. Ghana wameshinda mara ngapi? 1, 2, 3, 4. Wameshinda mara 4 na wameweza kusajili sare mara ngapi? Mara 4. Sare mara 2 wameweza kushinda. Ghana wameshinda mechi 4, Kenya wameshinda 1, zote mechi 8. Mechi ya 9 kesho.
Naam.
Semi kitu.
Wengi bana wamemaliza ya kusema.
Mashabiki wamesema nini umeona?
Wengi mashabiki wengi hawana imani na nafikiri kwamba ni wazi ukiangalia mechi za hivi karibuni ama hapo nyuma kidogo, ule wakati ambapo Dennis Oliech ndiye alikuwa mchezaji ambaye anacheza ligi inatajika na anacheza vizuri, unaona. Mashabiki wengi walipokuwa wakienda uwanjani, kwanza walikuwa wanaenda kutizama mchezo wakijua kwamba Oliech yuko ndani. Unaona, ndio kuna mchezo wa Oliech, lakini wanaenda kumtizama Oliech, yule mchezaji wetu ambaye huwa Ufaransa anakuja sasa, wacha tumuone, maanake tulimuona zamani akicheza nyumbani, sasa ashapanda ngazi, ameshine, sasa ni star, unaona. So it's the same thing na mtu kama Wanyama na Mariga, unaona, ambaye anacheza Spain na Wanyama anacheza EPL kila weekend, tutamuona kama anacheza ama kwa bench ama tutafuata timu yake. Kuna mashabiki ambao huja kwamba wacha nikamwone yule Wanyama ambaye mimi muona kwa TV. Ushaona, ama wacha nikaone mchezo wake. Kwa hivyo ukisikia shabiki wa aina ile akisikia Wanyama hayuko, anaona ngoma imepoteza ladha, hatuna matumaini. Unaona, lakini kuna wale wengine wetu ambao tunaamini kwamba kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuchezesha timu na kuweza kutupatia matokeo mazuri. Naangalia mchezaji kama Yohana na Kahata wako kwenye kikosi, ni passers wazuri wa mpira, penetrative balls ni wazuri, wanaweza wakapiga, na Olunga ako kwa form nzuri miaka miwili iliyopita kutoka mwaka jana na mwaka huu, nafikiri amekuwa kwa form nzuri ya kupiga magoli. Unajua yeye ni mtu wa moment, akipata moment nzuri tu kwa mechi, ni mtu ambaye anaweza badilisha mkondo wa mechi. Kwa hivyo kando na mashabiki ambao wako wana feel ni kama wako negative kidogo, nafikiri kuna sababu ya kuwa na matumaini kwamba tuna wachezaji ambao wanaweza wakacheza na wakatupatia matokeo bado.
Wachezaji wazuri wapo. Olunga tumemwona kutoka Japan akiweza kufika katika kambi za mazoezi ya Harambee Stars. Atakuwa anafanyaje kijana huyu katika mtanange huno? Maanake ndo big man ambaye tutakuwa tunamwangalia, tuna mgubi.
Nadhani ndo pale mbele mambo ifanyike vizuri, lazima tu get it right kutoka pale kwa defense. Then midfield yetu ikiwork vizuri, Then I believe pale mbele kutakuwa na mabao kwa sababu Olunga ni mfungaji bora. Yeah.
Kalaba nyuma. Kahata hapo. Center forward tunamwona nani?
Sisemi kitu kaka.
Engineer.
Kenye naweza sema ni unajua pia experience is what matters in the world of football. So unaona kaa watu wa Ghana pase au wamecheza, wako exposed kwa international games. Ukiangalia maplayers wa huko wamechezea ma EPL, La Liga, Serie A, name it all. Lakini unapata maplayers kaa hapa Kenya pase venye naweza sema tumezoea ligi ndogo na unajua wale ni more experience. Naweza sema pia tuko na upato tunaweza chapa Ghana. Hivyo ndo naweza sema, but
Tunaweza, yani kuna uwezekano.
asi kuna
Tunachapa kwa sababu
Unajua jinsi ambavyo
ona
tunakosa
kuna
ngoja Obura, ngoja nikwambie Obura.
experience ama kwa nini? Maanake anasema wana experience wale, tunawapiga kwa sababu tunakosa experience.
Obura, acha nikwambie last time tuli lose na hiyo AFCON venye tulianza, na kesho tukishinda it's a must for us to get that 3 point no matter what. So itakuwa kufa kupona. Hata hiyo ni kufa kupona.
Hiyo ni motivation poa sana. Motivation poa sana kwa Harambee Stars.
Kufa abiria, kufa dereva, kufa makanga.
Kila mtu, lakini hiyo 3 points 90 minutes tutakuwa tushaibeba.
Boy wako Kalaba atakuwa anafunga bao.
I see.
Chalo. Mechi kubwa hii manake sisi tutakuwa kama ma underdogs kujaribu kuangalia historia ya Kenya na Ghana. Mechi 8 tumeshinda mechi moja 203 kama sijakosea. Since then hatujawahi. The last time tulicheza nayo ilikuwa 205, tukatoka draw. Lakini tulishinda 203 tukatoka sare. Sasa kuna possibility kwamba tunaweza shinda ama tutoke sare.
Kuna possibility kwa sababu unapata hii pia ni new team na ni young and talented players, and I believe pengine wanaweza pull a surprise kesho. Juu pia tuko nyumbani and I feel mimi niko tu positive about the team.
Kuna
Lazima tukue realistic pia. Ni fiti tukiwa wazalendo. Ni fiti kufikiria na roho, ni fiti sana kuweka roho mbele. Lakini pia tusahau kuwa na akili pia na bongo.
Yani
Kweli. Manake tunaangalia the last time tulicheza nao jamaa tulipiga 2-2 draw 2005, 13 years ago.
unajua sema
Now 13 years kutoka 2005 mpaka sasa. Hawa wamefika wapi kiball, sisi tumefika wapi kiball? Hawa jamaa wamepiga mpaka World Cup. Wamekosa hii lakini walipiga ile nyingine, walifika karibu robo finali. Sisi World Cup tumekuwa tukionea wapi? Hata Cup of Nation yenyewe imekuwa ni shida.
Kuna jamaa alikuwa ananiambia Sepe eti the only way Kenya can participate in a World Cup tournament ama the only way they can win a World Cup trophy is by stealing the cup. Sijui kama ni ukweli ama
That's how pessimistic tumekuwa kwa sababu ya vile tunajipanga. Unajua, wacha hii kwenye ni experience because unajua ikiwa tutapata matokeo dhidi ya Ghana, ushaona, nafikiri kwamba itakuwa na set precedence mbaya sana kwamba tunaweza tukakaa tu structures zikose kukua, capacity building ikose kukua, ile mambo ya corruption kiasi ndani ya shughuli pia izidi kuwa nyingi na bado tupate matokeo. Ushaona, ikiwa tutashindwa kesho, nafikiri kwamba itakuwa ni mwamko kwa ofisi nyingi sana hapa nyumbani. Unaona, kwa ministry, kwa government, pia kwa federation yetu, unajua kwamba lazima tuweke long term plan, vile alianza kusema kuna long term plan. Na ndio hapo ndio watu waanza kutoa matunda mema. Na nitakupatia tu mfano kabla tumalizie. Unaona World Cup ilipokwisha, mara nyingi napenda kuizungumzia, UEFA walitoa report. 2005 walianza program inajiita Hat-trick. 2005 mpaka sasa iko 13 years old. Lakini baada ya World Cup walisema kwamba after 13 years wanajivunia kwamba wamekuwa na over 3000 mini pitches mahali watoto wanaweza kuwa wakicheza na wakakuzwa na wakaendelea. Sawa. Kwa World Cup walipofika quarter final, six nations kutoka Europe walikuwa ndani ya hiyo quarter finals. Semi final ni nne za Europe. Finali ilikuwa na kombe kabaki Europe. Unaona? So wanaangalia tulipanda lini na sasa tunaanza kuvuna. Umeona? Sisi tulipanda lini? Tunataka kuvuna lini na tunataka kuvuna nini?
Obura naweza muunga mkono nikitumia example yake venye amesema ya kombe la dunia. Unaangalia hii juzi yenye iliisha huko Russia. Ndio mkuwa na mafans, home based fans. Enyewe pia nyinyi mnajituma, mnasema lazima tujitume. Kama wewe binadamu, ukishaona hao mafans wote utasema it's a must that we perform no matter what, lazima tu deliver liwe liwalo, lazima tufurahishe mafans wetu wa nyumbani.
Na Eh.
Lakini kuna fika mahali hiyo inakwisha. Unaona Russia kulifika mahali ile ushabiki na nini, unajua kuna ile bidii jamaa, kuna bidii kujitolea, tuko home,
Sasa kile uwanjani sasa.
Tujituma.
hiyo iko. Lakini sasa kuna mahali ufundi unahitajika. What you've learned through the years, hii miaka yote umekuwa ukifundishwaje, simamisha ball hivi, cheza hivi, ball ikiwa hapa kimbia hapa.
Vile Kizonga ananiambia Kikroatia.
Coaches, sasa hapo ndo tunasemanga sasa experience sasa inaingia.
Daily, leo kesho kesho kutwa, leo kesho kesho kutwa, ushaona? Now ushabiki hapo ndo inaishia, ushabiki haiwezi enda zaidi hapo. Mtu hawezi kupiga upato akupigie makofi akufundishe vile control ball, haiwezi. Now this is what imekuwa built over the years. Now hapo sasa ndio shughuli iko.
Na ni stage kubwa, unapata na mtu ako hiyo level pia ako hiyo level yako, so lazima kuna kitu extra ndio uweze kumbeat.
Kazi ipo.
Yeah.
More exposure sasa hiyo ndio tunaweza sema.
Now exposure muhimu sana. Ukisema exposure, Chalo, una taifa kama vile Uhispania, Spain, unapata kwamba like 90% ya players wanacheza kwa local teams. Unaona Barcelona, Real Madrid, Atletico. Wanajuana. Ukija Kenya, unapata kwamba wachezaji wengi ambao wanacheza katika taifa ama wanachezea timu ya taifa, 90% wanacheza international football. They're not local players. Ni sawa ama kuna kitu ambacho inafaa kufanywa?
Nadhani belief yetu sio kwa tuna believe ni kwamba mtu akicheza outside the country ati ako more better than pengine yule player yuko local. Na at times unaweza pata pengine player yuko local anaweza perform kushinda yule player ako pengine yuko nje. But the good side about yule player ako nje, unapata ako more exposed, anacheza big games. Na unakuja kwa game kama hiyo unapata ni big stage na inataka ule player ashazoea hiyo stage kubwa.
Sisi mpaka tujipange kuweza kufanya mchezaji akicheza hapa home anaweza kamatch mchezaji anacheza nje. Ushaona? So mchezaji anacheza Spain, anacheza nyumbani. Acheza Real Madrid, coach wake nani? Zinedine Zidane. Zidane ile wakati alijaribu kuingia kwa bench ya Real Madrid kama head coach, aliambiwa bado hujahitimu. Kuna mahali hujafika kimasomo, nenda kisha urudi. Umeona? Kwa hivyo hata training yao na capacity building vile wanatengeneza makocha wao waweze kukuza ni deadly. Umeona? Facilities ni kali, training ya makoch ni kali, so that you get the best coaches wanafunza watu the best way, kama ni modern way ya kucheza ball ya kisasa. Ushaona? Hapa home bado hatujafika hapo. Kwanza viwanja zenyewe ni shida, ni opponent. Uwanja wenyewe ni opponent. Ushaona? Nao makoch wetu hawajafika viwango vya makoch wala wako pale nje mahali kama Spain vile unacheza unasema ama England kwamba wanaweza kutrainia kijana na unaona wachezaji wetu wangapi tumeona wakitoka hapo akina trials nje wakarudishwa hapa hapa. Kwa nini? Because hata coaching yetu bado iko na shida. So we have to, lazima tutengeze hizi vitu so that tunaweza sema mchezaji akicheza home yuko good enough kucompete pale juu hata na watu wanacheza hii.
Yeah. Yeah.
Kama si hivyo mzee, wacha waende tu huko. Wacha tuende tu.
Wacha waende.
Wacha tuende. Ushaona, maana hata magari hatutengeneza, hatununui. Si hapa tunanunua. Tunachukua Toyota kutoka nje, tunachukua Mercedes mpaka siku ile.
Yote tuwalete huko. Acha waende.
Mpaka siku ile zitakuwa sawa.
Wakina Engineer Ogada waende kule. Tulimwona akiwa Girona akifunga hat-trick, the first Kenyan to score hat-trick kwa ligi ya La Liga.
Wacha kwende. Naam. Yes. Kweli kabisa na ujue alikuwa anacheza against defenders wamegroomiwa vizuri na midfielders wamegroomiwa. Unajua inachukua movement safi, inachukua understanding, anticipation deadly. Hiyo ni kitu unatrainiwa ndio hata kwa class, lakini mazoezi inakuwa structured so that we improve that aspect ya game yako. Unaona? Hapa home hatujafika hapo. Enda mtaani wewe leo nakupatia assignment. Kesho usipokuja job jioni, angalia nani ana coach vijana wadogo pale nje ya nyumba yako. Utapata ni yule jamaa upenda ball na akona ball mbili kwake, amechukua vijana akamwambia jamaa chezeni.
Kweli.
Sawa, lakini ukimuuliza ulifunzwa wapi kukuza, atakwambia mimi upenda tu ball.
Kweli.
Sitaki kuona watu hiyo wakiwa wameboeka hivi. Lazima tutoke hapo. Hatuwezi kuwa na kienyeji kienyeji, haiwezi mzee.
So tufanye nini? Tufanye nini kuimprove soka kwa taifa letu?
Peru sawa, changie.
Nadhani Sepe amegusia.
Chalo. Eh?
Lazima tuanze na ule mtu anakocha watoto. Kama ana hiyo knowledge enough ya kuweza kutrain watoto, then atakuwa na train the wrong things, ndio? Unapata venye tu amesema, ndio tuweze kuwa nao quality players, lazima tuanzie mahali. Tuanzie kule chini, ikikuja juu pole pole. Na inataka a period of time.
Obura na Munga coaches mkono kwa sababu unaweza pata wacha ni muunge hapo venye amesema, unapata like players wa Kenya ile chemistry hatuna.
For the first time.
Like kaa sahii unaangalia kwa sababu ya hii game ya Ghana ya kesho yenye tunacheza, ndo maana players wamekuja hiyo camp sasa. Lakini kaa kungekuwa nayo game, kila mtu ako huko anacheza huko Kenya, tuseme ka federation as in, sasa unapata ni hii like hii AFCON ndio inatuleta pamoja.
Hatuna chemistry kivipi? Hatujuani.
Kasi hii sasa kila mtu angekuwa anashughulika na story yake. Kenya Federation ingeweza fanya like each and every month, hata ikiwezekana waite tu kambi, Watu wakae pamoja, waulizane, hii ndio weakness yako, coaches wewe unafaa ufanye hii, nani Olunga ukikuwa hapa fanya hivi hivi, cheza vizuri na Kahata. At the end of the day we are going to deliver. And another thing yenye mwenzangu amesema ni ile foundation. Hata nyumba ukijenga, huwezi jenga kutoka juu, lazima uchimbe chini, ujenge foundation mzuri, ndio ukikuja juu unamwagilia maji, nyumba inakuwa mzuri. It is the same with the players. Players lazima uende mashinani, umchukue, mjenge vizuri. Kuna maacademy, model vizuri, akikuja anajuanga ball kunaendanga hivi na vile. By the time anakuja nafika kiwango ya kucheza hii like national team, shaiva, ashaiva.
Ameiva. Kocha, inawezekana maanake federation, je, federation itakuwa inakata for all the needs ya wachezaji kuhakikisha kwamba wanatoa penye wako walete? Maanake kumekuwa na circumstance unapata kwamba ma players wanatumia do yao sepa. Nadhani kitu imefanyika hata wakati ambao unacheza ball, unacheza international nini kwa klabu nje, si ndio?
Unacheza kwa club nje, lakini unapoitwa inabidi utumie.
Unapoitwa sasa inabidi ujilete.
Naam.
Shida ni nini? Federation inafaa kufanya nini?
Nafikiri ni decision ambayo tunafaa kukuwa nayo kama country. Umesikia tukizungumzia mambo ya hooliganism, umeona? Ni decision ambayo tunafaa kumake kama country. Nakupatia mfano mwingine. Wengi walikuwa wanauliza Croatia imetokea wapi. Nakumbuka 98 walipata success kubwa sana. And kutoka hapo mpaka sasa unajua ni kama hawaonekani, lakini walikuwepo. Unajua walikata kauli kwamba sisi kama as a nation we will be a sporting nation. Sawa? Na unaambiwa ukiangalia Olympic Games 2 years before hapo, ukiangalia games zingine na competition zingine kama ni athletics, kama ni track, kama ni swimming, wamekuwa hapo na wamekuwa wakishinda medals. Unaona, so what do we need to do kama country? Wanaamua tutekeza hapo, tutapatiana support, tutaweka facilities nzuri kama nation. Unajua kuna vitu zingine federation haiwezi fanya. Unajua vitu kama kutengeneza stadi. Unaona hiyo ni infrastructure. So government wanafaa kucome in, wakuja na corporate, wakuja na sponsorship, wakuja na nini.
Infrastructure.
Now federation wanafaa kuweka structure. Unajua ukiwa 8 years unafaa kucheza wapi? Kunafaa kuwe na leagues, kunafaa competition, how do you grow? Kuna diet, kuna nini, kuna kufunzwa psychological, kuwa prepared kama mchezaji, unaona? Ni mambo federation inaweza fanya na partnership na Ministry of Education na mambo kama hayo. Unaona? So ni kukata kauli kama nation. Uliona Croatia vile wakiwa World Cup mpaka semi, quarter final, semis na finali. President ndani ya dressing room.
Yupo.
Wewe mimi najua kile kijasho kutoka mchezaji na harufu ile wa pale. Ukishamaliza mechi, president anakuja anawakumbatia. Unajua na si chali, ni madamu. Umeona? Ama kumbatia inamaanisha nini ndani ya hati yake?
Motivation, motivation.
Na unajua ukiona president yuko pale, unajua the whole nation iko pale.
Iko pale, imekuwa
Na kama hayuko
The whole nation pia iko.
ni minus. Umeona mzee?
noma. Na Sepe, tukimalizia, najua kwamba muda unasi tayari, muda umeweza kutamatika. Tufanyeje ili kuweza kusaidia our legend players ambao waliweza kucheza timu yetu ya taifa Harambee Stars, lakini upale kama sasa hivi kuna baadhi yao labda wanakumbwa na shida. Mfano mzuri ni Richard Shedu ambaye alikuwa assistant coach wa Harambee Stars, kocha wa under 23 national team. Sasa hii ana shida mguu, anahitaji matibabu. Wachezaji kama hao wanafaa kusaidiwa vipi?
Ni subject broad, lakini my two cent, nafikiri kwamba tukiona programs ambazo zinaweza zikawa absorb, jambo la kwanza, watu ambao wanacheza ama wanamalizia kucheza ama walicheza hapo before. Unajua kama ni mtu ako willing kuingia kwa programs ambazo anaweza saidia community, yes, na anaweza saidia the game, lakini pia yeye mwenyewe ajisaidie. Kama tunaweza wa absorb hapo pia inaweza kuwa vizuri. Jambo lingine pia ni kwamba unapata kwamba yes, wachezaji hawapati pesa nyingi ama hawakuwa wanapata senti nyingi, lakini kama tunaweza leta elimu ya wachezaji such that the little you get unaweza ukajaribu kuweka hata kama ni kwa mama mboga tu, fungua ka kibanda hapo mtaani, kabla ipigwe demolishing, weka tunyanya kidogo, kata certificate mahali ka license, wekeza kidogo. Unajua kama unaweza pata education kama hiyo such that mchezaji angoji kuwa na milioni 10, milioni 5 ndio aweze kuwekeza, but even 5000 anaweza anza kujibuild kama mfanyabiashara, mambo kama hayo, kwamba anatengeza chapaa kando na ball, unajua. So hii kidogo itaongeza chapaa, uongeze capital, ufungue hii nyingine, unafungulia mifereji mingi. Nafikiri ni moja tu ya njia ambazo zinaweza zikapunguza mambo ya kusema kwamba baada ya ball ni kustruggle na kulanguish in poverty na mambo kama hayo.
Na itasaidia sana. Kwa sekunde 5 peke yake, maana naambiwa kwamba muda wetu umeisha. Tufanye nini kuimprove soka kwa taifa letu la Kenya?
Mi bado narudi pale pale kwa youth level. Unapata example academies mingi pengine za Europe wanatumia player na train ya football, bado pia kuna financial literacy activities so that in future kuja kupata chance ya kupata pesa, anajua venye ana handle pesa yake. Na pia tuweze kuencourage football players, isikuwe tu ni football peke yake, anaweza pia explore to other things, aweza soma, akakuwa daktari ama akakuwa kitu kingine, so that ikikataa football anaweza fanya kitu kingine.
Anafanya huko, si ndio? Evanda, kwa Sekunde 2, manake naambiwa kwamba Obura yafaa uondoke studio uende ukalebata nyumbani,
Bata mzinga ama?
sijui fanye nini.
I think the best thing that we can do as a country and as a nation, na pia president kenye tunaweza fanya wa federation kusupport our players. Twende tuko mtaani Kibera, Mathare, Kisumu, wapi, tuchukue our young players, tuwalete, tuwa model, tuwajenge vizuri. At the end of the day we are going to get the performance.
Na bila shaka ndo hivyo kauli ya wachanganuzi wangu wa leo, na kufikia hapo ni takuwa namaliza kipindi hichi babu kubwa Sanchari ya Michezo, na tupatane hapo kesho katika uwanja wa Kasarani kuweza kuwapa vijana wetu moral na support kuweza kushinda mechi hiyo ya kufuzu kwa kombe la bara Afrika. Kwangu nahodha Muhammad Sam Obura kwa niaba ya wageni wangu na kikosi kizima cha Horizon TV, na kwa sasa ni kuambia kwamba usiondoke hapo, maanake ukiondoka utakuwa unapitwa na mambo mengi matamu ambayo yanapatikana ndani ya idhaa nambari 1 Afrika Mashariki na Kati, Horizon TV.
Horizon TV, the beacon for the nation.